Ni Septemba 13, mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ama Sukari, ambako ni moja kati ya michezo inayosubiriwa kwa hamu sana na vipenzi vya klabu ya Simba, lakini pia wapenzi wa soka nchini kuweza kushuhudia karata ya pili inayotupwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba wakitupa karata ya pili. Mchezo wa kwanza waliweza kushinda kwa goli 3-1 dhidi ya JKT Tanzania kunako uwanja huo huo wa Uhuru, lakini leo wanaingia dimbani dhidi ya wenzao wa Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar, ambako mchezo wa mwisho Simba pia waliweza kushinda mchezo huo kwa goli 3-0 dhidi ya Mtibwa Sukari, mchezo ambao walicheza wa mwisho kwenye ligi ya msimu uliopita 2018 2019. Ni 2019 2020 tunatazama kindumbwendumbwe kingine tena ambako Mtibwa Sukari wanaingia dimbani wakiwa wanalifahamu kabisa kwamba wana kikosi bora, lakini pia watapambana kuweza kuhakikisha wanapata matokeo, kwani bado ligi ni mbichi sana. Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi hiyo itapigwa Ijumaa leo kwenye uwanja wa Uhuru kuanzia saa 10 za jioni. Simba mpaka sasa ipo kileleni mwa ligi ikiwa na alama 3. Kilichowaweka hapo ni kutokana na mabao mengi ya kufunga katika mchezo wa kwanza. Simba ilibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya JKT Tanzania kwenye mchezo ambao Meddie Kagere MK14 ndiye aliyetumika kama msumari wa mwisho kwa kukamilisha shughuli kwa kuweka magoli mawili, lakini Miraji Athumani akikamilisha shughuli ya magoli matatu, karamu ya mwanaharamu ilikatiza, lakini pia moja likafungwa kwa upande wa JKT Tanzania. Leo wanaingia kunako mchezo dhidi ya Mtibwa Sukari wakiwa na imani kubwa ya kushinda mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wakiamini wanakutana na timu nzuri ya Mtibwa Sukari ambayo na yenyewe pia inafanya vizuri kunako ligi yetu ya Tanzania na imeendelea kupambana, lakini wakiwa na rekodi mbaya na Simba Sports Club baada ya mchezo wa mwisho wa 2018-19 msimu huo kuweza kuondoka na ushindi Simba Sports Club wa magoli 3-0, kitu ambacho pia huenda kikawaingiza kwa tension ambayo imeweza kuwapa matokeo Simba Sports Club kunako mchezo wao kwanza. Lakini kubwa zaidi jingine tukiweza kuona ni kwa namna gani ambako Simba wamejipanga kuweza kuhakikisha wanapata matokeo kila mchezo ambao umekuwa ni muhimu kwao, kwa maana ya kwamba kujipanga kuweza kupata matokeo, kwani kocha Patrick Aussems alinukuliwa akisema kwamba moja kati ya mikakati yake mikubwa ni kuhakikisha msimu huu hapotezi hata mchezo mmoja, haswa wakiwa katika dimba lao la nyumbani, lakini pia hata ugenini, kwani wanachokihitaji ni kutoa tena ligi kuu Tanzania bara akiwa ndo mabingwa watetezi mara mbili mfululizo, wakitamani kulitoa kombe hilo moja kwa moja mara tatu mfululizo. Chini ya Aussems itakuwa ni mara ya pili mfululizo, lakini pia walishatoa ngao ya jamii mara tatu, kwa maana kwamba msimu wa 2017, 18 na 19 wameweza kutoa ngao ya jamii, kitu ambacho anasema ni kiashiria kwao tosha kwamba watatoa tena ligi kuu Tanzania bara. Nadhani Simba ana uwezekano mkubwa kwa michezo hii ama mchezo huu ambao ushachezwa, lakini michezo ya kirafiki ambayo alishakwisha kushuhudiwa, na uwezo ama wana nafasi kubwa ama nafasi ipi kuweza kutoa kombe hilo kwa mara nyingine tena, ambalo litawasababisha kuweza kurudi kunako michuano ya kimataifa ambayo ameweza kuondolewa kwa msimu huu mapema kabisa dhidi ya timu ya UD Songo kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam baada ya kufanya makosa na kuruhusu goli la mapema lililogharimu mpaka dakika 90 zinakamilika, Simba 1 UD Songo 1. UD Songo kwa faida na kanuni za goli la ugenini wanasonga mbele. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana haswa msimu huu 2019 2020 kurekebisha makosa na kutinga tena kunako hatua nyingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuweza kulitoa kombe hilo, kama watafanikiwa kuwa mabingwa mara tatu mfululizo kwenye ligi yetu ya Tanzania, ikiwa na timu kede kede. Young Africans mwenyewe ameanza vibaya ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kufungwa na Ruvu Shooting, na sasa na michezo inayomkabili dhidi ya Zesco United ambako atacheza mchezo wa kimataifa ambao ni hatua inayofuata. Mchezo wa kwanza wataanzia nyumbani na baada ya hapo wataelekea ugenini kwenda kuangalia kama atakayepata ushindi ndiye atakayesonga mbele. Unadhani Simba na uhakika kutinga ama kuchukua ubingwa huu kwa mara nyingine tena, nazungumzia ya tatu, lakini pia unadhani unaweza ukatabiri pia Zesco dhidi ya Young Africans, timu kutoka Tanzania inawakilisha pia kimataifa, kama nani atashinda kuna mchezo huo? Tayari Zesco United wametoa nchini katika kujiandaa na mchezo huo ambao Subiriwa kwa hamu pia na vipenzi vya soka, lakini pia mashabiki wa Young Africans ambao kwa muda mrefu hawajashiriki mashindano ya kimataifa na sasa wamerejea, na wanafanyaje kwenye kuhakikisha kwamba wanaaminisha Watanzania kwamba kweli wamejipanga kuweza kuhakikisha na kudhamiria wanayachukua ama kupambana kupata nafasi muhimu kama walipata Simba msimu 2018-19 baada ya kutinga hatua robo finali, lakini nyumbani wakiwa wamechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mimi ni Kevin Novati, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Kesho na subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya pokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.